Maelfu ya mashine za kupigia kura zimeteketezwa kwa moto usiku wa kuamkia leo katika ghala ya tume ya uchaguzi katika mji mkuu wa Kongo, Kinshasa, siku 10 tu kabla ya uchaguzi wa rais nchini humo. Tume ya uchaguzi CENI, hata hivyo, inasema kwamba tukio hilo halitoathiri uchaguzi. CENI inasema bado ni mapema kuzungumzia chanzo cha moto huo au hasara halisi iliyotokea. Mshauri mkuu wa Rais Joseph Kabila, Barnabe Kikaya bin Karubi, ameutaja moto huo kuwa tukio la kihalifu na kwamba mashine 7,000 za kupiga kura zimeteketezwa. Barnabe amesema kwamba kiasi cha asilimia 70 ya vifaa vya kupigia kura katika mji wa Kinshasa unaokaliwa na asilimia 15 ya raia wa Kongo vimeteketea. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapanga kufanya uchaguzi mkuu Desemba 23. Tume ya uchaguzi imepanga kutumia mashine za kupigia kura. Serikali ya Ufaransa imewataka waandamanaji wa koti manjano kuacha mipango yao ya kuandamana wikendi hii kwa kuzingatia mashambulizi ya bunduki ya Strasbourg na changamoto za kiusalama zinazolikumba taifa hilo kwa sasa. Maandamano ya kila wiki yamegubikwa na ghasia katika mji wa Paris na miji mingine mikuu, waandamanaji wakipora maduka na kukabiliana na maafisa wa usalama. Msemaji wa serikali Benjamin Griveaux amesema kwamba msako unaendelea mashariki mwa Ufaransa kumpata mtu aliyefanya mashambulizi ya bunduki katika soko la Krismasi na kuua watu wawili mapema Jumatano. Rais wa Eritrea Isaias Afwerki anazuru Somalia kwa mara yake ya kwanza tangu aingie madarakani. Wizara ya habari ya Eritrea imetaja ziara ya Afwerki kuwa jitihada za hivi punde za mwendo wa kasi za kuimarisha uhusiano katika nchi za kanda hiyo baada ya Eritrea kuboresha uhusiano wake na Ethiopia. Usalama uliimarishwa sana wakati Afwerki aliwasili mjini Mogadishu na kufululiza moja kwa moja hadi kwa ofisi za rais wa Somalia. Ethiopia, Eritrea na Somalia zimekuwa zikiimarisha uhusiano wao tangu mwezi Aprili wakati Abiy Ahmed alipoteuliwa kuwa waziri mkuu wa Ethiopia. Mwezi Julai, Somalia na Eritrea zilitangaza kwamba zinapanga kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia wenye nia ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wanajaribu kupata makubaliano ya amani kati ya pande zinazohasimiana kwenye mzozo wa Yemen, nchi iliyo kwenye hatari ya uhaba mkubwa wa chakula kufuatia vita vya muda mrefu. Mazungumzo yalianza wiki jana nchini Sweden katika mkutano wa kwanza baada ya miaka miwili kati ya wawakilishi wa waasi wa Houthi na serikali ya Abdrabbuh Mansur Hadi anayeungwa mkono na muungano wa kijeshi wa Saudi Arabia. Mji wa Taiz ulio kusini magharibi mwa nchi na unaodhibitiwa na waasi haujajadiliwa huku kikao kikitarajiwa kumalizika hii leo. Mji huo umeshuhudia mapigano makali kati ya wanajeshi wa serikali na waasi. Mapigano yamesababisha uhaba wa chakula kwa takriban watu milioni 14. Na raia wa pili wa Kanada anaripotiwa kuzuiliwa nchini China baada ya Kanada kumkamata na kumfungulia mashtaka raia wa China ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya mawasiliano ya Huawei. Maafisa wa Kanada wanasema kwamba Michael Spavor, mkurugenzi wa mamlaka ya utamaduni ambaye ofisi yake husimamia michezo na mipango ya elimu na Korea Kaskazini, amekamatwa na maafisa wa China. Waziri wa mambo ya nje wa Kanada Chrystia Freeland anasema kwamba Spavor amewasiliana na maafisa wa Kanada baada ya kuhojiwa na maafisa wa China. Maafisa wa Kanada hata hivyo wanasema kwamba hawana taarifa kuhusu mahali raia wao anapozuiliwa.